Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS BILLION, HAS BILLION. Mapema leo Nasibu Abduli alimaarufu kama Diamond Platnumz amedu surprise moja kati ya watu ambao tumekuwa tukifuatilia kazi zake na tumekuwa mashabiki ama shabiki wazuri kwenye ulimwengu wa mziki ambao amekuwa akiutengeneza, especially tokea kipindi ambacho tumeanza kumfahamu mpaka kufikia siku na majira kama ya leo. Diamond Platnumz ametangaza rasmi kusimama kimziki mnamo mwezi wa kwanza kwa lengo moja tu la kufanya ambalo HB HAS BILLION na kuja kuinform very soon. Sema kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, cha kufanya ili uweze kujipatia habari nyingine nyingi zaidi ambazo zinakuja na uweze kuendelea kuenjoy zile ambazo tumeshakuletea, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengele, kibonyeze mara moja tu, and HB HAS BILLION, I'm coming very soon for this information.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yule ambaye ni maarufu kwa jina moja tu kama Simba wa mbuga ya Tandale. Kuna ambao wanambatika majina yao kutokana na kile ambacho tunakiita ushabiki wa ndani kama ambavyo tunafahamu. Ana jina la Chibu Dangote, ana jina la Diamond Platnumz, ana jina la Simba lenyewe ambayo ni Lion, Lion ambavyo Tanasha ameamua kumbatiza na yeye leo. E bwana, ameamua sasa kuzama mazima nje ya mziki kwa lengo moja tu la kuhakikisha kuwa kule ndich ndich anapata kitu cha kitofauti kidogo na anafanya mambo mengine ambayo ni nje ya uwanja wa mziki kama ambavyo wengi tumekuwa tukitegemea. Ikiwa ni siku chache ambazo Nasibu Abduli watu walikuwa wanatamani kuona anaachia nyimbo mpya, na watu wametumia muda wao mwingi zaidi kwa ajili ya kufanya promotion juu ya Nasibu Abduli aweze kuachia kibao kingine, kwa sababu amekaa muda mrefu bila kuachia nyimbo, especially amekaa kipindi pekee ambacho amekuwa akifanya collab tu na watu wengine, collab na wasanii wake, collab na recording label zaidi kwa ajili ya kuiboost na kuboost wasanii wote ambao wanao kina Mbosso, Rayvanny, bila kumsahau Harmonize ambaye sasa hivi da he is on the top, lakini sio zaidi ya Diamond, eh? Like that way, I guess imeeleweka hiyo. Lakini kingine kikubwa zaidi ambacho sasa kimejitokeza mapema usiku wa kuamkia leo, I mean usiku wa kuamkia siku ya Jumapili, ikiwa ni mnamo tarehe 13 ya mwezi wa kwanza 2019, Diamond ameamua kuweza kuvunja ukimya juu ya nini ambacho kinamfanya akae kimya, asiachie nyimbo, awe moja kati ya watu ambao wamekaa pembeni na kuangalia wengine wanafanya nini, lakini and this is how it is. Cha kwanza kabisa ameamua kuposti picha ambayo inamuonesha yeye akiwa pamoja na Tanasha, na hii kwa mujibu wa kile ambacho picha inajaribu kuelezea inamuonesha ni kipindi ambacho alikuwa yuko Mwanza Nyegezi, ambapo waliperform wimbo ambao ulikataliwa na Baraza la Sanaa nchini Tanzania, yaani Abasata. Lakini pia ni moja kati ya picha ambazo hazijawahi kuvuja kwenye mitandao ya kijamii, na kuanzia leo ndio kipindi ambacho naweza nikasema imevuja, kwa sababu hata wewe umeweza kupenyezewa na HB HAS BILLION na kuwahi kuiona sehemu nyingine tofauti na hapa ama tofauti na kwenye IG ya Diamond Platnumz ye mwenyewe.
Na kwenye caption ambayo ameamua kuiandika na kuionyesha kwenye ukurasa mama zaidi huu wa Instagram, Diamond ameonyesha hali ya kushabikia ushindi mzito ambao uliweza kupatikana katika siku ya jana, kipindi ambacho Simba ilikuwa inacheza na moja kati ya timu ambazo zote zilikuwa zinawania vikali kuweza kujipatia pointi tatu kwa lengo la kuweza kuwekwa zaidi kwenye nafasi nzuri katika mashindano ambayo kwa sasa hivi ni timu moja tu ambayo inaenda kuiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya nje ya bara la Afrika. Na kwa mujibu wa kile ambacho kimeweza kujitokeza ni kwamba Nasibu Abduli aliweza kuposti na kusema kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao amefurahishwa and he is enjoying the situation. Naomba nikusomee hiyo caption then nikupeleke kwenye kitu mama zaidi ambacho kimenifanya niweze kuja kuhusiana na Nasibu Abduli kuweza kutoka kwenye game la mziki ikiwa ni January mapema sana 2019, yani kipindi ambacho hatujaweza hata kugusa wiki mbili za mwanzoni kabisa mwa mwaka. Mimi nasemaga ni mwaka mchanga fulani hivi, like this way. This is how Diamond alivyoandika kwenye IG yake mama zaidi ile yenye followers zaidi ya 1, I mean 5 million point 8 3 0 3 0 3 0 3 0, I mean 3 0. Hicho ndio kitu pekee ambacho aliandika kama sehemu ya kuonesha namna gani ambavyo amefurahishwa na ushindi wa Simba, akiwa yeye pia ni moja kati ya mashabiki wazuri tu wa Simba, akiwa pia ni moja kati ya watu ambao wanatumia jina la Simba, na akiwa ni moja kati ya watu ambao ameamua kurelax. Da, say. Moja kati ya komenti kubwa zaidi ambazo zimefika kwenye hii IG page ya Diamond ni Tanasha Donna. Hey, moja kati ya warembo ambao wameonekana mstari wa mbele zaidi kwenda kucomment, na ni moja kati ya watu ambao pia naona mpaka Instagram yenyewe, I mean makao makuu ya Instagram, wameamua kuiweka iwe comment pekee ambayo inaonekana kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz kati ya zaidi ya comment 1000, ikiwa ni masaa machache zaidi ambayo yamepita, kipindi ambacho HB HAS_BILLION imebahatika kuiona, na nikasema ngoja na wenyewe nisogeze zaidi kwenye masikio yako ili uweze kujua why is this. Tanasha Donna ameandika kifuatacho kwenye ukurasa mama zaidi wa Diamond Platnumz.
Has billion.
Ameweza kudondosha emoji kubwa tatu, ya kwanza ikiwa ni emoji ya mapenzi, ya pili ikiwa ni emoji ya mapenzi, na ya tatu ikiwa pia ni emoji za love, I mean za mapenzi pia. Kwa kifupi ni kwamba she is totally dead to his love. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa. Na Diamond mara baada ya kuandika hivyo vyote, nadhani umenielewa. Naomba nivitoe sasa nikurudishe tena kwenye ulimwengu wa nini kimemfanya Diamond aweze ku confirm ya kuwa mwaka huu anaanza na kurelax na kusimama kabisa kimziki January, then awashe moto. Iko namna hii hapa. Ameweza kutumia Insta story, achana na Instagram, na kuweza kuposti baadhi ya video fupi fupi ambazo zinamuonesha akiwa ana relax yeye pamoja na Tanasha Donna, na kisha akawa ameandika maneno haya hapa. Ameandika maneno ambayo yanaonesha kuwa January is a relaxing and staying cool the time we have to just party. Unajua? Moja kati ya vitu ambavyo ameviandika akiwa anamaanisha kwamba January ni mwaka pekee ambao ameamua kutulia, ameamua kuturizana na mwenzi, ameamua kutumia kama mwanzo wa mwaka ambao atautumia kwa ajili ya kurelax, kufikiria ni nini afanye, wapi waende, lini waanze, kwa nini waanze pia, na at the end, baada ya hapo nini kifanyike, yani kiendelee kuwa moja kati ya sehemu ambazo zinaweza zikatupa vitu vikali zaidi ambavyo vinaweza vikaendelea kuwa na impact kubwa mno. Kiwa nami HAS_BILLION. E bwana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea na ndivyo ambavyo mambo yamekuwa sasa.
Moja kati ya vitu ambavyo vimefuatiliwa zaidi kwa social media platforms, watu walikuwa wanajiuliza kwa nini Simba haachii nyimbo? Kwa nini Simba amekaa kimya? Kwa nini ameamua kufanya mambo kama hayo? E bwana, HB HAS-BILLION nikaona ngoja pia nizisogeze karibu zaidi na masikio yako, na naomba nikupe hizi clip bila kuweka chochote, labda background peke yake, ili uweze kuangalia ni nini ambacho kinaendelea, nini ambacho alikuwa anakifanya siku ya jana usiku, and mpaka kufikia hatua ya Nasibu Abduli kuamua sasa kusimama kimziki akiwa yeye mwenyewe ameconfirm kupitia IG story mwezi wa kwanza 2019. Kiona mi HAS-BLLION like that way. Tungane pamoja tukazicheck, then naomba nikuage tu moja kwa moja kwamba asante kwa kuendelea kutune in ndani ya HBTV, na asante kwa kuwa moja kati ya watu ambao mnatuinspire kuendelea kufanya kazi masaa 24, yani asubuhi, mchana, jioni na usiku wa manane. We still do for you. Asante sana kwa love hiyo, na naomba pia ni wasalimu wote ambao mnaishi nje ya Tanzania. Tunashukuru sana, mmekuwa mkicooperate na mimi, mmekuwa ni moja kati ya watu ambao mnaonesha dai say. Shukrani sana, na kama huja subscribe ili uendelee kujipatia habari nyingi zaidi, hakikisha umesubscribe ili nihakikishe na mimi pia hakuna habari inayokupita ile ambayo ina infotainment na ambayo ni lazima isikike kwa watu walio wengi zaidi Tanzania na huko ambapo mnapatikana nyie, au sio? Am out like this way, then see you next time.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.